Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, Waislamu na hata wale ambao kwamba si Waislamu, leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena na somo na darasa zuri kabisa kwa yule ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata kupitia katika darasa hili, na ni vyema ukalisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu kuna faida kubwa utakwenda kuipata, kama kichwa cha habari kinavyosema, ukitaka dua zako ujibiwe, fatisha adabu hizi nane. Ukitaka dua zako zijibiwe, fatisha adabu hizi nane. Hii ndio mada na title ya darasa letu la leo. Ndugu zangu, wengi wetu watu tunaomba sana dua, lakini dua zetu hazijibiwi. Imefikia hatua mpaka baadhi ya watu leo wengine wanasema, ah, bwana mimi sina haja tena ya dua. Na wako baadhi ya watu wanasema, ah, mimi bwana kama kuomba nishaomba sana sioni chochote. Wako watu kama hao shekhe. Na pengine hata wewe unaweza kuwa mmoja wapo, umeomba sana lakini hakuna ambacho umechofanikiwa. Lakini zipo sababu ambazo kwamba mtu anaomba lakini afatishi adabu, afatishi sharti, anajiombea tu. Sasa leo nataka nikupe adabu nane ambazo hizi muombaji dua kama atazifuata basi kuna 90% ya dua yake ikajibiwa. Adabu hizi nane kama utazifata basi kuna 90% ya dua yako ikajibiwa. Na hapa niombe ndugu zangu katika imani, twende nikazianze kuzieleza hizi adabu moja kwa moja, nisitawirishe wala nisirefushe wala nisilibe bando lako. Adabu ya mwanzo kabisa kwa muombaji dua, at-taharat. Yule muombaji dua kipindi anakwenda kuomba dua, basi hakikishe yuko safi, amechukua udhu, kisha ndio anaingia katika maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na 98% mpaka na 9 dua nyingi alizokuwa anaziomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa anatia udhu, kisha ndio anakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni msafi. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vilivyokuwa vizuri. Tunabugi watu wengi sana tunakosea, mtu anaomba dua hayuko tahara, hayuko safi. Na hapa tuelewane, sina maana kwamba eti mtu haruhusi kuomba dua lazima awe tahara, lazima awe hivi, hapana. Isipokuwa hizi ni adabu za kwenda kuomba. Hata binadamu mwenzio unapokwenda kumwazima pesa, kumkopa, hata ule uendaji wako unakwenda kwa ushui, hata ule uzungumzaji wako unazungumza kwa adabu na ushui, kadhalika hata kwa Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo. Kwa jambo la kwanza, muombaji dua lazima awe tahara. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Jambo la pili katika adabu za kuomba dua ni kuelekea kibla. Jitahidi sana muombaji dua anapoomba dua aelekee kibla katika dua zake. Hii ni adabu ya kuomba dua, na 100% ya dua alizokuwa anaziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelekea kibla. Sina maana kwamba utapoelekea popote dua yako haikubariki au haiswihi, la, isipokuwa hizi ninazokuambia hapa ni adabu. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka kujibiwa haraka dua zako, basi fuatisha hizi adabu ambazo kwamba tunakwenda kuzieleza hapa biidhnillahi taala. Hiyo ni adabu ya ngapi? Ni adabu ya tatu. Adabu ya nne ya pili, adabu ya nne ya kuomba, adabu ya tatu ya kuomba dua ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mara nyingi muombaji dua lazima aanze kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Lazima unapoenda kuomba dua, adabu ya tatu ni kwanza kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni adabu ya tatu katika dua. Adabu ya nne katika dua, as-salatu ala nabi. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana muombaji dua atapoomba dua akisema alhamdulillahi rabbil alamin, alafu atasema wassalatu wassalam, hapa anakwenda anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni adabu ya nne katika adabu za kuomba dua. Adabu ya tano, muombaji dua atakiwa anyanyue mikono yake wakati anaomba dua, hivi hivi hivi, tena kwa unyenyekevu, sio hivi mwingine ami ami, hapana, hivi shekhe, naomba dua. Hizi ni miongoni mwa adabu za mtu kuomba dua, na hiyo ni adabu ya tano ya kunyanyua mikono wakati unaomba dua. Na hapa nilete maombi tena kwa ndugu zangu. Leo nitamuomba sana jana nimeomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kwamba bando yetu ya wifi imekwisha. Mara nyingi ikiisha tunamwombaga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale wapenda kheri kuweza kutulipia bando yetu. Hii bando tunalipia 70,000 unlimited kila mwezi, na tarehe 12 ambayo ni kesho ndio mwisho wa bando letu. Niombe siku ya leo tarehe 11 hii tutumie siku hii kulipia bando letu. Niwaombe wapenda kheri, awe mtu mmoja ama watu wawili, kama kichangia 35 kila mmoja, niko tayari, na kama desturi yangu nitasimama usiku kwa ajili yao kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kwa ajili yao. Wana haja zao, wana mambo yao, takwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Kuna waomba alikuwa yuko tayari, basi namba yetu ni ile, nataka tucheki katika namba 0793 052 052, hiyo ni Vodacom, na nyingine ni 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Zote hizo jina ni moja tu, Ali Othman. Babu zako ni cheki inshallah kwa swala hilo, ili kupeleka mbele na darasa zetu hizi ziweze kwenda katika hali na mustawa wa aina yake. Ndugu yangu, baada ya kusema habari za bando hilo la wifi kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu, tumeishia katika adabu ya tano. Tumeishia katika adabu ya tano. Na kadhalika wale wazazi ambao wana watoto wao ambao ni wanafunzi wa form 4 wanaokwenda kufanya mtihani tarehe 17 mwezi huu, tuna dua yao maalum tarehe 15. Na dua yao maalum tarehe 15. Tawafahamisheni wapi na namna gani itafanyika inshallah. Twende katika adabu ya sita kuomba dua. Adabu ya sita kuomba dua, hudhurul qalbi. Yule muombaji dua atakiwa au hudhurishe moyo wake, yani akili yake, mawazo yake, fikira zake ziwe pale anapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hairuhusiwi, haipendezi mtu akawa anaomba dua mawazo akawa hayapo, fikira zikawa hazipo, yani anaomba mwili lakini moyo wake haupo kabisa. Dua kama hiyo haiwezi kupokelewa hata uombe mara 50. Na hapo hapo nijazie kitu kingine katika hii adabu ya sita, yule muombaji dua hatakiwi aombe kwa kelele, yani kama anaomba peke yake basi aombe kimya kimya, Rabba taqabbal minna innaka, yani ajisikie yeye mwenyewe, sio wewe usipayuke payuke. Na hata kama ile dua inakuwa ya watu wengi, kuna mfano watu wanafanya dua, kuna wanaume, kuna wanawake. Wanawake kwenye dua huwa hawaruhusiwi kuitikia kwa sauti, yani ami ami, au mkawa mnaimba ile, hapana. Watakiwa wawe kimya kimya, na kama kuna wanawake basi waitikie ile ami kimya kimya. Hawaruhusiwi watu kupaza sauti zao katika dua. Yule muombaji haruhusiwi, labda kama atakuwa ni shekhe msikitini anaomba dua ili wale waumini wasikie waitikie amin, hapo anaruhusiwa. Lakini kama uko peke yako, huruhusiwi kuomba dua hali ya kuwa unapayuka payuka kwa sauti kali. Omba kimya kimya, omba peke yako, ujisikie mwenyewe, na inshallah Mwenyezi Mungu anapenda sana dua kama hizo. Kwa hiyo unahudhurisha moyo wako pale unapokwenda kuomba dua, na hii ni adabu ya sita katika adabu za kuomba dua. Adabu ya saba, al-azm fil masail. Yule muombaji dua lazima aadhimie na amini kwamba Mwenyezi Mungu atamjibu maombi yake. Ndio Mtume akasema, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mnaamini kwamba mtajibiwa dua zenu. Wengi tunaomba dua lakini wallahi hatuna matumaini katika dua, wala hatujui kama dua zetu tutajibiwa. Tunapokwenda kumwomba dua Mwenyezi Mungu tuamini kama Allah atatujibu, tusiweke 50-50. Mtu mwingine anaomba sasa, bana mimi nishaomba, Mungu mwenyewe akitaka atanipa, kama hataki basi.
Na neno hili ukilisema, ndugu yangu katika imani, Mungu kweli hakupi. Unapoenda kuomba dua, kuwa na yakini Mungu atakujibu na atakupa yale ambayo kwamba wewe unamuomba biidhnillahi taala. Na hiyo ni adabu ya ngapi? Ya saba. Adabu ya nane na ya mwisho, unapoomba dua basi jitahidi sana kurudia rudia yale maombi unayoomba, kurudia rudia zile dua ambazo unazoziomba. Usiombe mara moja ukaacha, hapana, rudia rudia rudia. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu waombe katika mtindo na sampuli kama hiyo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.